Na moja kwa moja tunaelekea kwenye duru za kisiasa. Simiyu. Jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wilaya Bariadi mkoa wa Simiyu imeeleza kuridhishwa na utendaji kazi wa Rais Samia Suluhu Hassan katika ujenzi wa miradi ya maendeleo. Mwenyekiti wa UWT wilaya Bariadi Jetruda Ngokolo amesema hayo wakati wa ziara ya wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya jumuiya hiyo mkoa. Amesema miaka 2 ya uongozi wa Rais Daktari Samia, huduma za jamii zimeimarishwa zikiwemo sekta ya maji, barabara, afya na elimu maradufu. Katika ziara hiyo wamewaomba viongozi na watendaji wa taasisi za umma kuendelea kusimamia vyema fedha za miradi inayolenga kutatua matatizo ya wananchi.
Niwaambie swala la afya sasa wanasimamia vizuri, maana huduma za afya zinasogea kila kona. Hakuna mtu wa kupoteza muda anaenda kutafuta huduma za afya. Lakini tukisema habari ya elimu, elimu ni watoto wa kike na wa kiume wanasoma, na mashule yanajengwa yanasubiri watoto, sio madarasa, sio watoto kusubiri madarasa. Sasa madarasa yanasubiri watoto. Tunamtangazia umma wa Watanzania, hatuna ajenda nyingine, ni kuhakikisha Mama Samia Suluhu anakuwa rais wa Tanzania. Anakuwa rais wa Tanzania. Shangilieni wanawake.
Wajumbe wa baraza la UWT Christina Chenge na Pili Ndimila wamesema kazi zinazofanywa na kiongozi huyo ni muhimu kumuunga mkono ili aendelee kuimarisha huduma za jamii.
Wanawake tunaweza. Mumeona Mama Samia anavyoweza. Hiyo ndio nguvu ya mwanamke, tumeiona kwa mama. Miaka 2, lakini yaliyofanyika mengi kupita maelezo, tutayaongea baadaye. CCM oyee! Lakini 2025 mama zangu, tuna jambo letu. Mama Samia amekuwa rais kwa sababu ya katiba, kwamba rais wetu mpendwa wetu John Pombe Magufuli, Mungu alimuita mbele ya haki. Katiba inasema kwamba akifariki rais, mgombea mwenza anakuwa rais. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kwenda kumweka Mama Samia kama rais kwenye boksi la kura. Na sisi tumesema, tumedhamiria wanawake kwamba 2025 wanaume watusamehe. Sisi tutatoka, tutachanga, tutamchukulia mama fomu, tutamdhamini, tutazirudisha. Mwanaume akikatiza katikati hapo, kwa kweli kichwa. Kazi alizozifanya kwenye sekta ya elimu, nyie ni mashahidi. Nani ambaye kata yake haijaguswa hapa? Nani? Kwenye afya nimeenda Somanda, sikuamini. Nimeenda hospitali ya mkoa, kuna mashine ambazo nilikuwa naziona Muhimbili tu, nimeikuta hospitali ya mkoa. Nani kama Mama Samia?
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi UWT wilaya ya Bariadi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna na maelekezo yenu mliyosema. Jimbo letu amelipa heshima, maana ukiona mabarabara, ukaona madarasa, ukaona shule,
Nimezunguka, nimeona mambo makubwa aliyoyaleta Mama Samia katika mkoa wa Simiyu. Tumekubaliana sisi tulipokwenda Dodoma, tukasema Mama Samia fomu yake iwe ni milioni 1, iwe ni milioni 2, tutachanga wenyewe wanawake. Asihangaike kutafuta hiyo milioni, asihangaike kuwa tu kutafuta eti nipate wapi, tunamchangia wenyewe. Au nyinyi mnasemaje?
Ziara hiyo ya viongozi wa UWT imehusisha miradi ya kisekta inayoendelea wilayani Bariadi, ukiwemo mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 470. Hii ni STV.
Hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.